Kwenye mji wetu kunakuwa na hamasa kubwa ya kibiashara. Ndugu zangu, nataka niwaambie leo nimehangaika kutafuta mahali pa kulala mpaka tumelala sehemu tofauti tofauti, sio? Kocha amepata sehemu yake nyingine na mimi nimepata sehemu nyingine. Naamini kwa sehemu fulani imechangiwa na mechi ya kesho, kwa sababu Ihefu wako mjini hapa, na ukiliangalia lile basi sio chini ya watu 40 50 tayari wako mjini hapa, lakini kuna watu wengine wamekuja, si ndio? Kwa hiyo mji unachangamka. Kama mji unachangamka, basi kwa maana ya wafanyabiashara wa hoteli watafanya biashara, wafanyabiashara wa bodaboda watafanya biashara, watu watazunguka sana. Najua usiku kutachangamka sana kwenye sehemu zetu, sio? Kwa sababu tuna timu yetu ya mpira. Nataka niwakumbushe mechi ambayo walikuja Pamba na walikuja Geita. Gairo palikuwa hapashikiki hapa, si ndio? Maana jamaa walihama ule wakaja Gairo kwa sababu wanataka kuhakikisha wanapanda ligi kuu. Kwa zile wiki mbili tulitangulia kucheza na Pamba kwanza, baadaye tukamalizia na Geita. Zile wiki mbili zile za Pamba na Geita, naamini watu wengi walifanya biashara kubwa kwa sababu mji ulikuwa na wageni wengi. Kwa hiyo kumbe tunapokuwa na timu kwenye mji wetu kunakuwa na hamasa kubwa ya kibiashara. Kwa hiyo watu wanaweza kufanya biashara kwa kiwango kikubwa. Lakini la pili, mji wetu unakuwa maarufu. Kwenye vyombo vya habari lazima wahitaje Gairo. Hawawezi kuitaja Fountain Gate bila kuitaja Gairo. Na hakuna kitu ambacho kinaleta umaarufu kwa haraka kama michezo na zaidi football. Kwa sababu football watu wengi wanaifuatilia. Leo hii na uhakika jioni kwenye vyombo vya habari watazungumzia kuhusu mechi ya kesho. Na hawataacha kuitaja Gairo. Baada ya matokeo watazungumza kuhusu mechi ya kesho. Hawataacha kuitaja Gairo. Kwa hiyo kumbe tunapokuwa na timu ya mpira basi inafanya mji wetu uwe maarufu. Na ukiwa maarufu unaweza ukavutia wageni wengi zaidi kuja, na wakija wageni wengi basi na sisi tunanufaika zaidi kibiashara na shughuli zetu kwa ujumla. Lakini tunapokuwa na timu ya mpira kuna opportunity ya ajira. Ya ajira kuanzia kwenye club. Sijui kama wanafahamu vizuri, timu yetu ya Fountain Gate hii ina watu waliotoka Gairo, tuseme Gairo na jirani, vijana wawili. Kuna kijana mmoja ana Kimtambi, yeye anatoka Berega. Berega ni sehemu ya Gairo, hata kama ni wilaya nyingine lakini ni hapa hapa, sio? Yuko jirani. Lakini tunaye Chikuni. Chikuni tulimchukua hapa. Tulikuja siku moja kucheza mechi na Kombaini ya Gairo. Yule mtoto akacheza center half. Baada ya mechi ile tukamwambia huyu tunaondoka naye. Alicheza mpira mkubwa sana. Kwa hiyo tayari wako kwenye ajira, wanalipwa na wanasaidia familia zao, I believe. Na naamini kwa kucheza mpira kwetu inawasaidia hata kuongeza kiwango chao. Huwezi kujua kesho na kesho kutwa wanaweza kuwa kwenye timu kubwa zaidi na wakapata manufaa makubwa. Lakini hata kwenye uongozi naamini with time tutakuwa na watu wengi zaidi ambao wanatoka Gairo. Kwa hiyo kutakuwa na ajira inatokea, lakini kuna ajira kwa upande mwingi ambayo inaweza ikaletwa na timu na jinsi ambavyo timu yetu inakuwa. Lakini kwa sisi watu tunaopenda football tumepata sehemu ya kutoka, sehemu ya burudani, si ndio? Hivi kama hatuna timu hapa Gairo, Jumamosi jioni tunakwenda wapi? Sasa tunapata mahali pa kwenda tunapokuwa na timu yetu. Hizo ni benefit chache ambazo nafikiri zinaweza zikaletwa na kuwepo kwa timu yetu hapa Gairo. Sasa baada ya kufahamu hayo machache ambayo nimeyazungumza, sisi tuna malengo gani? Tuna malengo ya kuhakikisha Fountain Gate Football Club inacheza ligi kuu ya Tanzania.
Hayo ndio malengo yetu. Msimu wa kwanza tumejaribu, hatukufanikiwa sana. Msimu wa pili tumefanya marekebisho kidogo, bado tunapambana, nafasi bado haijakaa vizuri, lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunacheza ligi kuu ya Tanzania. Hatutasimama mpaka siku moja tunacheza ligi kuu ya Tanzania. Anakuja Simba tunampiga hapa, anakuja Yanga tunampiga hapa hapa kwenye dimba letu la Gairo. Ndio azma yetu. Jaribuni kutengeneza picha, siku moja tunacheza kwenye ligi kuu, Simba anatafuta nafasi ya kuwa bingwa, lazima atufunge sisi, alafu sisi tupo hapa. Huu mji inawezekana hata tukakodisha nyumba zetu, sisi tukalala nje, kwa sababu na uhakika watakuja kwa sehemu kubwa kuja kuhakikisha kwamba wanatafuta points za kuweza kuwafikisha wanapotaka. The same applies to Yanga na timu zingine. Kwa hiyo nataka niwaambie kuwa na timu yetu hapa ina nafasi kubwa sana sana sana, na ili tupate yote hayo lazima tushirikiane kwa pamoja. Tuone wapi ambapo tunaweza tukashirikiana, wapi ambavyo tunaweza tukafanya chochote kile ambacho kinaweza kikafanyika ili kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri kwa manufaa yetu wote, na manufaa nimeyaeleza. Kwa hiyo nikaona kwamba ni vyema leo tuzungumze sisi wenye timu, manake timu ni ya kwetu. Sisi tuzungumze hivi tunatakiwa tufanye nini kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Cha kwanza niseme, kama tulikuwa hatujawahi kufanya hivyo, basi leo naisimika rasmi, jamani, hii timu ni ya kwenu. Hii timu ni ya kwenu. Sasa kama ni ya kwako, basi tushirikiane kuona tunafanya nini kuhakikisha kwamba tunaifanya timu yetu ifanye vizuri. Kwa hiyo nikaona kwamba tutenge muda, tujadiliane leo, tupeane ushauri. Kama kuna mahali tunakosea, mtuambie kuna kosa gani ambalo tunalikosea. Kama kuna mahali tunatakiwa tupite njia gani, hem tuelezane tupite njia gani kwa ajili ya kuhakikisha tunaleta manufaa makubwa kwa timu yetu. Sasa kabla sijakaa, nimpe coach nafasi ya kusalimia na kuzungumza machache.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.